والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، خير من بلغ الرسالة وأدى الأمانة وعن مولاه، فجزاه الله خير ما جوزي به نبي صلى الله عليه وسلم عن أمته، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اهتدى بهداه واتبع طريقته وسنته إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما موضوع خطبتنا اليوم يتعلق عن الرزق. أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله عز وجل. Anabudi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hii neema ambayo kwamba ametupatia sisi, neema kubwa ambayo kwamba ni neema ya Uislamu, neema ambayo kwamba Allah amekujalia akakujalia wewe ukawa katika miongoni mwa Waislamu. Hii ni kuleta shukrani zaidi, akakupatia fahamu, akakupea akili ukaweza kuelewa ni nini jukumu lako ambalo kwamba unafaa kuifanya, ukajua kwamba ni ibada na ibada ni lazima, ukaweza kuja mahali kama hapa ili kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna neema kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ya afya na neema ya Uislamu. Allah amekupatia afya, Uislamu, ukaweza kufika mahali kama hapa. Na kwa wingi, ayu alikhwa, tuzidishe vitendo vizuri, tuzidishe nini? Vitendo vizuri, ili tutarajie mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba la shaka fihi, hakuna shaka ndani yake, siku ambayo kwamba inatungojea, na ni lazima tujipange ili tuweze kuifikia siku kama ile kwa namna ambayo kwamba Allah anaridhika. Ama hutuba ya leo inazungumzia kuhusu riziki. Inazungumzia kuhusu nini? Arrizq. Awalan, najihusia nafsi yangu na nafsi yenu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Nafsi yangu na nafsi yenu kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni juu yetu kumwogopa Allah tabaraka wa taala, sababu kufaulu kwetu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwa kumwogopa yeye. Kama wewe umwogopi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa ngumu sana kufanya amalu salihat, al-amalu salihat. Na ni lazima mimi na wewe tufanye vitendo vizuri, kwa sababu Allah ametuleta ili tutekeleze ibada yake, tufanye mazuri ambayo kwamba tumeelezwa ndani ya Qur'an na ndani ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ametupatia riziki, ametupatia riziki na amepea kila kiumbe. Allah anaruzuku kila kiumbe, haijalishi ni kiumbe aina gani, haijalishi. Allah anamruzuku kila kiumbe. Bimaana inna Allaha huwa ar-razzaq, kumaanisha ya kwamba Allah ndiyo mwenye kuruzuku, na hii sifa ya kuruzuku iko kwa Allah peke yake. Iko kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye peke, hiyo jina ni lake peke yake, katika majina 99 ambayo kwamba imetajwa ndani yake, tumetajiwa. Kwa hivyo tusibabaike na riziki, tusibabaike na riziki. Wapo watu ambao kwamba wanatafuta riziki kwa njia ambayo kwamba ni ya kutumia nguvu, ni ya kutumia ushirikina, haifai.
Kwa sababu Allah ameandika riziki yako kutoka ndani ya tumbo la mama yako. Vipi atashindwa kuruzuku wewe ukiwa uko na nguvu zako unatembea? Bila shaka hiyo kazi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna yeyote anayeweza hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ni ya kuruzuku. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ameweka riziki kwa kila mtu kiasi fulani. Kila mtu ana kiasi chake cha riziki ambayo kwamba Allah amemwandikia. Riziki yangu na yako haiwezi kufanana. Huenda ikawa riziki yako Allah amekuandikia ni riziki ambayo kwamba ni kubwa kuliko yangu. Na lau kuna mtu ambaye kwamba anajifanya anaweza kunyima wewe riziki, hakuna. Hakuna, kwa sababu Allah ameandika. Hakuna anayeweza kukupokonya ulichonacho riziki ambayo kwamba kuna, wala hakuna anayeweza kupunguzia riziki ambayo kwamba Allah amekupea kwa njia yoyote ile. Kama riziki yako imeisha, hata kijiko cha maji huwezi ukameza, hauwezi ukakunywa hata kijiko moja cha maji. Kwa nini? Riziki yako imefika mwisho. Unapata mtu wakati yake wa mwisho inapofika, kila riziki inamkataa kwa sababu mwisho imefika, riziki yake imefika. Idhan farizqu muqaddarun ma'lum. Tujue kwamba Allah ameweka kwa kiasi fulani kwa kila mtu. Fala yazidu rizqahu 'inda khuruji ala ma kutiba wala yunqas. Riziki yake tumesema ya kwamba pindi Allah amemuumba huyu mwanadamu ama kiumbe chochote, kuna anayepunguza wala hakuna atakayeongeza kulingana na vile ambavyo kwamba imeandikwa. Hakuna. Ruya an Abdullah ibn Zaid ibn Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Hadithi iliyopokelewa na Ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, sahaba, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayuha nnas, ayuha nnas, enyi watu, ittaqullaha wa ajmilu fi talab, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mfanye uzuri katika kutafuta. Tafuteni riziki kwa njia nzuri. Fa inna nafsan, kwa hakika nafsi, lan tamuta hatta tastawfi rizqaha, kwa hakika nafsi yoyote haitaweza kufa mpaka ile riziki yake Allah amemwandikia imefika mwisho. Hakuna. Tutafute riziki kwa uzuri, kwa njia ambayo kwamba Allah anataka. Wapo watu ambao kwamba wanatumia nguvu nyingi sana kutafuta riziki, kwa kunyang'anya, kwa kuiba, kwa kufanya shirki, ili afanane na mwenzake ambaye kwamba ako juu yake. Tunataka kufanana na wale ambao kwamba wako mbele yetu, wametuzidi kimali, na tukaingia katika shirki ili tuwafikie. Riziki ndugu yangu haitafutwi namna hiyo. Riziki tafuta kula kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala amekuandikia peke yake, ya halali, jasho lako. Lakini leo tuko wapi? Leo watu wanatumia nguvu kutafuta riziki, wanafanya dhuluma, kunyang'anya wasiojiweza, tunadhulumu mayatima, tunakula mali ya yatima. Yaani tunatumia nguvu nyingi kwa dhulumu wengine ili tufanane na wale ambao kwamba wako juu yetu. Kwa hivyo tujue kwamba riziki haitafutwi na nguvu, riziki haitafutwi na nguvu. Wapo watu ambao kwamba Allah amewajalia, Allah amewapea, lakini sababu wanaona itapungua, inakuwa ni ngumu hata kutoa sadaka, inakuwa ni ngumu sana. Mtu anapiga mahesabu, Hii pesa yangu ambayo kwamba niko nayo leo nikitoa nitafikia vipi yule ambaye kwamba ako mbele yangu? Nitamfikia vipi? Unapiga mahesabu kama ile, alafu inakuwa ni ngumu sana wewe kutoa sadaka, kutoa pesa yako li ajli Allah inakuwa ni ngumu sana. Khudhu ma halalla Allahu lakum wad'u ma haruma, chukueni vitu ambavyo kwamba Allah amewahalalishia na muachane na vitu ambavyo kwamba Allah amewaharamishia. Falmaula jalla wa ala hatta dhamina hatta lilbahima, hata wanyama Allah amewapea riziki yao, amewekea dhamana katika riziki yao kwa wanyama. Fakam min at-tayri wal-bahaim ma yadubbu ala al-ard ta'kulu liwaqtiha wa la tadkhiru lighad. Ni wanyama wagani, wandege wangapi ambao kwamba wadudu, wanyama tofauti tofauti ambao kwamba kujia hii ardhi, taakulu liwaqtiha wala tadkhiru lighadin, wanakula kwa wakati wake wala hawangojei kesho. Wanyama wangapi? Wadudu wangapi? Kuna wale tunawaona, kuna wale ambao kwamba hatuwaoni mpaka tutumie vifaa fulani, na Allah anawapea riziki yao. Wallahu yarzuquha aina ma tawajjahat, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaruzuku popote ambapo kwamba wao wanaelekea, popote popote Allah anawaruzuku. Mbona sisi tusiamini ya kwamba riziki inaandikwa inaletwa na Mwenyezi, tumeandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tutumie nguvu nyingi? Innal abda ibadallah, kwa hakika mja idha ayqana, akiweka yaqeen anna rizqa biyadillah tajidha biduni ta'bin. Ndugu zanguni, mja yoyote, mwanadamu yoyote akiamini ya kwamba, akiweka yaqeen ya kwamba riziki iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajidha biduni ta'bin, atapata bila taabu yoyote, bila taabu. وهناك حقيقة أخرى يجب أن تعلمها، وهي أن الله عندما قسم الأرزاق جعل بينها تفاوتا. Tujue ya kwamba wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawanya riziki kwa kila kiumbe, kwa wanadamu, alifanya tofauti, aligawanyia riziki wanadamu kwa njia tofauti tofauti, kwa kiasi tofauti tofauti. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, kwa hakika Mwenyezi Mungu mkunjulia riziki amtakaye na humpimia ambaye kwamba amtakaye. Innahu kana biibadihi khabiran basira, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anajua, ana habari kwa yale ambayo kwamba yako katika mja wake na anaona. Allah ana habari, si ati Allah haoni. Allah kunifanya mimi juu yako akakufanya wewe chini yangu katika riziki, si ati Allah hajui. Haimaanishi Allah amenipenda mimi ambaye kwamba amenipatia mingi ama kingi, na wewe ambaye kwamba Allah amekupatia kidogo, haimaanishi Allah anakuchukia ama hana macho. Kuna watu wanatafuta riziki, hawatosheki na ile riziki Allah amewaandikia, hawatosheki, anafanya kwa njia yoyote ili apate yale ambayo kwamba anataka. Na kuna mwingine hata anachoka, anasema kwa nini? Kwa nini Allah amenipatia kidogo na hangaika namna hii? Kwa nini mwenzangu amepewa mingi na mimi nimepewa kidogo? Kwa nini? Anajiuliza nafsi yake. Hautakikani kujiuliza nafsi yako. Na hata wengine wanawacha ibada kwa sababu ya ile riziki ambayo kwamba ako nayo. Mwingine anasema pengine ni mtu wa ibada, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, swala tano hazimpiti, lakini unafika mahali sababu ile riziki kidogo ambayo kwamba ako naye amesahau kwamba hii inatoka kwa Allah, hata ile ibada anawachana nayo.
Anaanza kusema, kwa nini naswali? Kwa nini mimi nafanya ibada wakati mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sipati chenye ambacho kwamba mimi nataka? Wakati mimi naomba Allah anifikishe kwenye mwenzangu ambaye kwamba kwa mbele yangu nifikie, lakini sifiki. Kuna haja gani mimi kufanya ibada? Kuna haja gani mimi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nipate? Kama sipati, afadhali nikae. Ukiingia yakini kama hii na ujue ya kwamba Allah anakupima, huenda ile kidogo Allah amekupea ikawa kuna manufaa ndani yake, na kuna yule ambaye kwamba amepewa mingi lakini hakuna manufaa, anayo lakini manufaa hakuna ndani yake. Famina nnasi ayuha almuslimun, hunaka farqun baina barakatu rizq wa kathratu rizq. Ndugu zangu Waislamu, kuna tofauti ya riziki yenye baraka na wingi wa riziki, iko tofauti ndugu zangu. Famina nnasi man yakunu rizquhu kathira walakinahu la barakata fihi. Famina nnasi man yakunu rizquhu kathira, rizquhum kathira walakinahu la barakata fihi. Yani kuna watu ambao kwamba maybe Mwenyezi Mungu amewapea riziki mingi sana, lakini hakuna baraka ndani yake. Wapo wengi tunaona hakuna, na kuna wale ambao kwamba riziki yao ni kidogo, lakini baraka iko ndani yake. Ndio leo utapata mtu anashangaa, mwenzangu hakuna kidogo, lakini anaishi vipi? Mbona anaishi kwa furaha na amani? Watoto wake wanasoma, kile kitu anakifanya, mbona hatusioni akihangaika? Na riziki yake ni kidogo. Kwa sababu gani? Ako na imani na ile kidogo ambayo kwamba Allah amempea. Lakini kuna mtu ako na mingi anashangaa, mbona mimi nachukua pesa mingi lakini mbona sitosheki? Mbona sitosheki? Anaanza kujiuliza maswali kwa sababu hana imani, hana imani. Wakati tumeambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusiangalie walio juu yetu, tusiangalie walio juu yetu, tuangalie wale ambao kwamba wako chini yetu. Ukitaka imani ipande, undhuru ila man huwa asfala minkum, angalieni wale walio nyuma yenu, wala tandhuru ila man huwa fawqakum, yaani muangalie walio nyuma yenu, wala msiangalie walio mbele yenu. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ana sababu, ako na sababu. Ukiangalia aliye mbele yako, wallahi wewe hutaki hata ile mali uko nayo ipungue. Wewe unataka tu umfikie huyo mwenye ako mbele yako, mwenye magari, mwenye magorofa kubwa kubwa, mwenye mifugo, mashamba. Sasa wewe unayo, unataka umfikie nani? Yule mwenye ako mbele yako, unayo kidogo. Sasa saa ngapi utaangalia mwenye ako nyuma yako? Ni ngumu sana, kwa sababu inakuwa ngumu hata wewe kumsaidia mwenye ako nyuma yako. Unasema nikitoa itapungua, sitaweza kumfikia aliye mbele yangu. Hiyo ndio yakini yako, ndio sadaka huwezi toa. Leo Waislamu wale wako na imani, hata kama wanatoa sadaka, wewe huna imani, unasema itapungua, unasema nikitoa itapungua, sitafika mahali ambapo kwamba inaenda. Lakini sio hivyo. Pindi unapotoa Allah anakuzidishia. Angalia mwenye ako nyuma yako, mwenye hajui analala wapi, hajui asubuhi, hajui kesho, yani asubuhi yake atakula nini. Yani yeye yupo yupo, mbona usiangalie huyo? Wewe alhamdulillah umelala vizuri, umekula sapa yako kabla jalala ukalala vizuri, alhamdulillah, unajua asubuhi nini utafanya. Lakini kuna mwenye hana mbele wala nyuma, mbona usifikirie mwenye yako nyuma? Wallahi ukifikiria mwenye yako nyuma, wewe utajiona uko mzuri kabisa, utajiona uko mzuri. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi tujue ya kwamba riziki iko kwake, riziki iko kwake.
Na kuna vitu ambazo kwamba ayuha alikhwa, ambaye inafanya riziki yetu inakuwa na baraka, inakuwa na nini? Baraka ndani yake. Wa huwa alistighfar wa tawbatu ila Allah. Kama wewe unataka riziki yako ikuwe na baraka ndani yake, leta istighfar na ulete toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo peke yake riziki yako itakuwa na nini? Na baraka ndani yake. Ayuha alikhwa, vitu zingine pia ambayo kwamba inasababisha riziki yako ikuwe na baraka, yajibu ala almuslim an yattaqi Allah azza wa jalla. Inatakana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Muislamu amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote, haijalishi kwa wapi, kwa siri ama kwa dhahiri. Muogope nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamtithalu amrihi wajtinabi nahi, vile vile fuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ametueleza ndani ya Qur'an. Wamtithal wajtinabu nahyi, na ujiepushe na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuzuia. Walbu'du 'anil maasi, na tukae mbali na maasi, yani kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwa, qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza akituambia ndani ya Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah humfungulia njia, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na wanamruzuku kwa njia ambayo kwamba hajaifikiria ama hajaitarajia. Ayuha al-ikhwa, wa min asbabi fatu abwabi rizq, sababu ya wewe kufunguliwa riziki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-infaqu fi sabilillah, ni wewe kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana dhalika sababan likathrati, hiyo itakuwa sababu ya riziki wewe kuongezekea na imani inapanda, na unatosheka na kile ambacho kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala amekupea. Hivyo ndio ambayo kwamba inatakikana sisi tufuate, inatakikana sisi tufuate namna hiyo na tuamini namna hiyo, tutoe, tusione itapungua, bal itazidi, na Allah ataweka baraka katika mali yako, katika ile riziki ambayo kwamba amekupea, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametueleza akatuambia, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, kitu chochote ambacho kwamba na chochote ambacho kwamba unachokitoa Allah atakilipa. Wallahu khairur raziqin wa huwa khairur raziqin, Allah yeye ndiye mbora wa kuruzuku. Allah hachoki, Allah hachoki. Allah hakuna kitu chochote ambacho kwamba kitapungua kwake katika hazina yake. Mfano ambayo kwamba tumetolewa ni kama sindano imewekwa ndani ya bahari alafu ikatolewa. Kuna kitu inapungua hapo? Hamna. Hiyo ndio hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba hakuna kitu ambacho kwamba kinapungua na hachoki. Sisi ndio tunachoka, sisi tunachoka, tukiombwa kila mara tunachoka, tunachoka na tunachukia yule ambaye kwamba tunamchukia yule ambaye kwamba anatuomba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan fayaqulu ahaduhuma allahumma ati munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma ati mumsikan talafa. Tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza hakuna siku ambayo kwamba inapambauka ila malaika wawili wanateremka kila siku, wanateremka kila siku na wanamwombea yule ambaye kwamba anatoa. Unamwombea dua, Allah amzidishie, Allah aweke baraka katika mali yake, ile kitu ambacho kwamba amekitoa. Na mwingine anamlaani, Malaika yule mmoja anamlaani yule ambaye kwamba hatoi, anasema mali yake iangamie. Ndio unaona mali ambayo kwamba yule ambaye kwamba hawezi kutoa inakuwa ni vigumu sana yeye riziki yake kuwa na baraka. Wa minha kadhalik sidqul yaqin wa tawakkul ala Allah. Pia vile vile ndugu zangu Waislamu, tuwe na ukweli, yaqini ya ukweli. Yaqini ya nini? Ya ukweli katika moyo, si ya wasiwasi. Tukuwe na yaqin ya ukweli wa tawakkul ala Allah, na tutawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe umekosa leo, weka tawakkul. Hujakunywa chai asubuhi, weka tawakkul kwa Allah ya kwamba nimekosa saa hizi, lakini baadaye nitafanya nini? Nitapata. Weka hiyo yaqin na utapata. Kwa nini? Qala sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, lau annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, lau nyinyi wanadamu kama mngekuwa mna tawakkal Mwenyezi Mungu kutawakkal ya kweli, la razaqakum kama tarzuqu at-tayr, Allah angewaruzuku nyinyi kama vile mnavyoruzuku anavyoruzuku wa ndege, taghdu khimasan wa taruhu bitana, ambao kwamba wanatoka wakielekea wakiwa na njaa na wanarudi wakiwa wameshiba, hawana biashara yoyote, hakuna mahali wanaenda kufanya biashara, lakini Allah anawaruzuku. Wametoka wakiwa na njaa na wanarudi wakiwa wameshiba. Na hivi ndio sisi inatakana tuamini, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli. Kama sisi kweli tungekuwa na imani, tungemtegemea Allah, tutawakkal kwa Allah, wallahi riziki ingekuja kwa njia ambayo kwamba ni rahisi sana na hatungepata shida mingi. Nasallallahu tabaraka wa taala, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka hapo ya yajalana mimma yakunu rizquhu halalan tayyiban halalan, Allah afanye katika miongoni wale ambao kwamba wanatafuta riziki yao kwa halali, wa yubarik lana fi rizqina, na Allah atubariki katika riziki ambayo kwamba sisi tunapata. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.